Mada ambayo tunasema kwamba kesho Mheshimiwa Rais William Ruto na Ngumi Mbwekse, ule jamaa ambaye hafanyi kazi Nairobi, wanaadhimisha miaka 3 tangu achaguliwe.
Sakaja.
So tukauliza swali rahisi, tutakompeaje utendaji kazi ya Gavana Sakaja na mtangulishi wake gavana wa pili wa Nairobi Mike Mbuvi na gavana wa kwanza Daktari Evans Odhiambo Kidero?
Ichung' achung'a e tiende kacha piny tigo koko.
Na hii nataka nionye mtu mmoja ambaye anapenda TikTok sana ambaye anaitwa Mosiria.
Jachien
Nataka niwaambie Mosiria, kama unataka content tafuta Sakaja, mfanye naye content kwa nyumba yake. Wacha kufanya content na wana Nairobi, kwa sababu huyu jamaa ambaye anaitwa Mosiria ni jamaa ambaye anakula mshahara yetu bure na hakuna kitu anafanya. Ukifunga ukiscroll TikTok unampata, ukiingia Facebook hako, ukirudi YouTube hako. Kwani alichaguliwa kufanya mambo ya content na maisha ya wana Nairobi ama alichaguliwa kuosha jiji kuu? Ati mimi ndio katibu mkuu ya mazingira Nairobi, na Nairobi inanuka. Shame on you. Yaani uwezi hata jiheshimu mambo ya Nairobi. Ati mimi ni katibu mkuu ya mazingira.
Katibu wa nani?
Mazingira gani kama Nairobi inanuka? Mimi nataka kuambia Wakenya, tusidanganywe na Mheshimiwa Raila Odinga. Tusidanganywe na Mheshimiwa Rais William Ruto. Kwa nini nasema tusidanganywe? Ma MCAs wa Nairobi waliamua kwa kauli moja wabandue huyu jamaa ambaye hafanyi kazi, kazi yake tu ni ngumi mbwekse. But nani aliyemrudisha? Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga. Aliyemrudisha tena Mheshimiwa Rais William Ruto daktari. So mimi nikijaribu kucompare mambo ya utendaji kazi kati ya Mheshimiwa Daktari Odhiambo Kidero na kati ya Mheshimiwa huyu gavana wa saa hii, my friend, tofauti ndugu yangu. Naambia kwamba ni mambo ambayo haifai. So ningependa kuambia Wakenya, hatuwezi linganisha Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko na Mheshimiwa gavana wa Nairobi saa hii Mheshimiwa Johnson Sakaja.
Alikula pesa yetu.
Number one, saa hii hata hii bunge la Jacaranda tuko na club Bunge FC. Bunge FC wanacheza kule Dandora Stadium. Hiyo ni product ya nani? Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko.
Apollo. Gowe.
Hii mwaka tatu ikifika kesho, huwezi linganisha zile fire station ambayo Mike Mbuvi Sonko alitengeneza hii Nairobi. Huwezi. Kangundo Road, Mike Sonko alileta fire station. Ukienda maeneo ya Westland, Mike Sonko aliweka fire station. The same same Mike Mbuvi Sonko alinunua fire engine from Belgium akaleta hii akabanduliwa. So ni nini Sakaja amefanya? Hii ndio kitu tunajiuliza. Ni nini Sakaja amefanya ambayo tunaweza hesabu? Haiwezekani, huwezi hesabu. So mimi ningependa kuambia Wakenya, wana Nairobi, hasa wana Nairobi, tuangalie huu Sakaja. Nini Sakaja amefanya ambayo tunaweza sema kwamba ngumi mbwekse? Ndugu zangu, mambo ya stadium, huyu aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko alifanya vitu mingi.
Wapi goro wa mgobe machako yake?
Isitoshe, during Sonko regime ndio Nairobi ndio ilikuwa safi zaidi. During Sonko
Ginyako ng'acha.
Waambie ukweli.
Nairobi ilikuwa safi. During Sonko vijana wako kwa juu ya mawe. During Sonko ndio Sonko aliidentify tatizo la wafanyabiashara Hawkers Town. Sonko mwenyewe akaanza kujenga masoko mpya. Huyu ni Mike Mbuvi Sonko. During Sonko ndio Sonko aligundua kwamba watoto wanakufa pale Pumwani na wanawekwa wapi? Kwa boxes. Sonko akajenga mochari ya watoto. Huyu ni Mike Mbuvi Sonko. During Sonko ndio Sonko akaidentify tatizo la Wakenya ambao ni wana Nairobi wakienda kujifungua pale Pumwani, badala wapande stairs, Sonko akajenga akaweka nini? Lift kwa niaba maskini sisi. During Sonko. Ninauliza Mheshimiwa Sakaja, Sakaja anitajie hospitali moja yake ambayo amejenga, anitajie kitu ambayo amefanya ambayo inagusa maisha yangu mimi kama mwana Nairobi. During Sonko, Sonko akajenga kituo cha TB Sonko Re. During Sonko, Sonko huu moja akajenga hapa Mama Lucy. Huu Sonko moja akajenga mahali ambaye ya nini ya oxygen Sonko Re. So tunataka kuuliza Mheshimiwa Sakaja, wewe kama gavana wetu unaadhimisha miaka 3 kesho, ni nini umetufanyia? Kwa sababu mambo ya Tap to Eat mimi nalipa shilingi 5. Serikali ya Ujerumani analipa, serikali ya William Ruto analipa, county government inalipa. So mambo ya chakula ya Tap to Eat inafadhiliwa na watu wanne, include mzazi.
So tunauliza mambo ya Mheshimiwa Gavana Sakaja Ngumi Mbwekse. Unasema Mbwekse. Sisi kama vijana tutakukumbusha, tutakumbuka na nini?
Mbwekse.
Leo hii Nairobi hii, my friend, Nairobi ni chafu. Nairobi ni chafu, Kisumu ni safi. Hata Kisumu inafaa kuwa capital city. Basi huwezi linganisha Nairobi na Kisumu. Nairobi ni chafu kwa sababu governor alichaguliwa juu Kenya nafaa kufanya. Ngumi Mbwekse, Ngumi Mbwekse, Ngumi Mbwekse na watu kuibiwa katikati ya town. Saa hii vijana, yani huwezi kutuambia vijana ngapi wameajiriwa katika kwenye regime ya Sakaja. But during Sonko almost 7,000 vijana walikuwa kazi. During Sonko mwenyewe. Aya, during Kidero mwenyewe vitu ziliwekwa kwa line. Kila kitu ilikuwa napangwa kusanya ushuru. Saa hii Mheshimiwa Sakaja ukiuliza ni nani amesimamia masuala ya ushuru Nairobi, huwezi. Na hiyo ilikuwa vita kati yake na MCAs. MCA wajui ni nani anachukua ushuru kwa ushuru ya Wakenya wa Nairobi. Hawajui. Ndugu zangu wa Kenya, kesho tunaadhimisha miaka 3 ya uongozi wa Sakaja. Huwezi linganisha, huwezi compare na uongozi ya Mark Mbuvi Sonko. Na hii ndio nataka kusema hivi. Uchaguzi yuaja 2027. Tuko na Babu Owino, tuko na Basuga Kuya, na tuko na Mama Kaguya, Mama Agnes, na tuko na mheshimiwa pia Mike Mbuvi Sonko. So kama Sonko hata vai, tuchague kiongozi ambaye anajali maslahi yetu kama Mike Mbuvi Sonko. Sio kwa sababu masomo. Chagua yule mtu ambaye anafaa kukusaidia, wachana na masomo kwanza. Wewe mwananchi common, angalia maisha ya Sonko, angalia maisha yako. Uangalie maisha ya Babu, uangalie maisha yako. Angalia maisha ya Gakuya, uangalie maisha yako. Angalia maisha ya Agnes Kagure, uangalie maisha yako. Sasa ndio identify unataka kuchagua nani. Wewe ndio kuna uwezo wa kuchagua kiongozi. But mimi nikiambiwa 2027 nichague mtu, nitarudisha Mike Mbuvi Sonko asubuhi kwa sababu aliidentify tatizo la maskini mimi mwenzangu. Asante sana, Mungu awabariki. Hiyo.